Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Unaweza ukampata hapo, ukafika ofisini kwake moja kwa moja na ukajipatia huduma ya dawa na vitu mbalimbali. Na pia tuna Kenya pale na ofisi maeneo ya Nakuru Stage na Dar es Salaam na Banana pale pia. Unaweza ukafanya communication au mawasiliano, ukaingia katika simu yako ukaandika alama ya kujumlisha, ukaandika 255745382890. Hiyo namba unaweza ukaipata kwa WhatsApp. Na ukitaka kujibiwa meseji yako, basi njoo kwa WhatsApp katika namba hiyo utajibiwa meseji yako kwa swala ambalo liko serious, sio kwa matani, kwa yule anataka kujibiwa maswali yake. Namba nyingine ni 0657861428. Namba nyingine ni 0752523416. Namba hizo ni za simu na pia namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254 2547453469999. Zote zinapatikana pia. Na katika mazungumzo na katika watu, na wakati mwingine nilikuwa busy katika maandalizi au nikiwa katika sehemu za nchi zingine kwa ajili ya huduma, na pia tunarudi katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na pia kwa wale ambao wako maeneo ya Kitale, wako Kakamega, wako Bungoma, basi Dr. Sharifu atakuwepo maeneo ya huko wiki ijayo. Basi kama una shida ya tatizo hilo lolote, basi utawasiliana naye katika namba yake ya Kenya na utapata msaada. Kama mko maeneo ya Kisii, Nakuru, wapi, utapata usaidizi katika wiki ijayo. Sasa leo ninaamua kuwafundisha kuhusiana na ndizi. Ndizi ni dawa na inatumika katika matumizi mengi. Leo nimeanzia na ndizi zilizoiva. Na katika ndizi mbivu na ambayo haijaiva, ile ambayo haijaiva inaweza katibu tatizo la vidonda vya tumbo na vikapotea. Unachukua ndizi yako mbivu ambayo haijaiva, unachoma moto inakuwa unga, unakuwa unakoroga kijiko kimoja asubuhi, mchana, jioni, unakunywa kwa ndani ya siku 7. Bana maziwa fresh, basi tatizo la vidonda vya tumbo litapotea. Ndizi pia unaweza ukaitumia maganda yake kwa ajili ya kusafisha nyota au kuondosha mikosi. Unachukua ndizi zako, unachoma vizuri, unakuwa unatumia kuoga, na pia unaweza ukachukua ndizi hizi ukachoma maganda yake vizuri kwa kukata sehemu ya watu wa mkusanyiko, basi ukawa unachoma, unatumia katika masuala ya samba, unatumia kuchanjia, unachanganya na tarigora, unachanganya gondokolomo, unachanganya sanda, unachanganya itamilo, unachanganya nyahinga, unaona, unachanganya na vunja ndimi, basi unatumia kukoga. Ni dawa nzuri sana, inaleta mambo ya nuru, inaleta mambo ya baraka. Pia ndizi hizi unaweza ukazitumia ukaunguza unga wake vizuri, ukatumia kwa ajili na asali na ukachanganya na kasera, ukachanja katika ulimi kwa ajili ya kauli moja, au ukachanja pamoja na mzizi wa tulatula, basi itakufanya uwe na kauli moja kwa watu na kusikika maneno yako. Basi inshallah niliwaleteni masomo haya. Pia kwa wanaume ni nzuri kupendelea kutumia kundu la ndizi, inafanya misuli yako ya sehemu za kule kuwa ngumu na kukokomaa kwa uwezo wa ndizi hizi. Inshallah endelea kusubscribe. Ndizi hizi pia unaweza ukazitumia, zinaleta mambo ya mafanikio ndani ya nyumba. Unachoma karibu na ubani, unanuia au unaandika majina katika karatasi la ndizi, alafu unaweka unakolalia inshallah. Kwanza endelea kulike na kusubscribe channel hii kwa masomo. Tunaanza vipindi vyetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na muendelee kufuatilia masomo yangu.